Mmeona hata kwenye bango lao pale namna gani ambavyo chama cha ushirika kina uwezo wa kumbadilisha mtu kiuchumi na kujijenga vizuri, kwamba kama tukiwa na chama ambacho ni imara tutaweza kupata ajira, tutaweza kupata mitaji, tutaweza kufanya uwekezaji na vitu vingine ambavyo tumeviona pale. Lakini kama ulivyouliza, kama tukija kwenye mikutano hii kwa namna ambavyo tumekubaliana kwenye masharti yetu na tukatekeleza wajibu wetu kama wanachama, manake hata migogoro haiwezi ikawepo. Migogoro inakuwepo kwa sababu tunaacha room wale wachache, labda ni board members au management, wanapokuwa pale wanafanya maamuzi yao, wanaleta taarifa ambayo sio sahihi, na nyie hampati muda wa kuelewa ile taarifa. Mwisho wa siku, baada ya muda kidogo, mnashangaa chama kinaweza kuporomoka, hamna hela ya kukopa, hamna mtaji wenu mlioweka pale, kila kitu kinaweza kuwa vurugu. Kwa hiyo pale sasa ndio mgogoro unakoanzia. Sasa ili tuondoe migogoro kwenye vyama, lazima tuanzie kwenye kusimamia chama, na anayetakiwa kusimamia chama wa kwanza ni mwanachama wa chama cha ushirika. Kama ambavyo umeona hawa wawakilishi tumewasisitiza, sikilizeni, kwa maana kwamba pokeeni, jadilini, ulizeni maswali na muweze kutoa maelekezo, kwa sababu nyie ndio mwenye maamuzi. Mwenye chama ni mwenye chama, ni mwanachama. Kwa hiyo mwenye maamuzi juu ya maslahi ya chama hiki ni hawa ambao wamekusanyika hapa leo. Kwa hiyo tukifanya hivi, tunaamini vyama vyetu vitakwenda vizuri sana. Lakini kwa siku za nyuma kidogo, wanachama vyama vya ushirika, mtu akishaweka hela zake pale anaondoka, anakuwa kama vile ameweka kwenye benki, anasubiria kuja kupata faida baadaye. Mwisho wa siku anakuta wawili watatu waliobaki pale kama board members, management wameshatumia vibaya, na mwisho wa siku wanajikuta mali zao zimepotea. Then mgogoro unaanza sasa. Mimi niliweka hisa siioni, niliweka akiba siioni, nataka kukopa hamna hela. Kwa hiyo mgogoro unaanzia pale. Kwa hiyo mimi nadhani tuige kutoka kwenye vyama hivi ambavyo vimeonyesha mfano mzuri. Wanafanya mikutano yao ambayo ni ya kikatiba, ya kisheria kila mwaka, na wanaleta taarifa ambayo ni nzuri, wanatoa muda wa kutosha. Umeona pale wameuliza, tumetangaza mkutano siku 21. Umeona wote wamekubali kwamba ni siku 21. Nimewauliza, taarifa hii mliipeleka kabla? Wamesema ndio, tulipeleka taarifa kabla. Kwa hiyo ina maana wale walioko ndani wana muda mzuri wa kusoma na kuelewa ile taarifa na kutoa ushauri kwa bodi na management. Na kama wote tukifanya hivyo kwenye vyama vya ushirika, hakika tutaondokana na migogoro ambayo iko kwenye vyama vya ushirika. Otherwise tusipofanya hivyo, ndio maana sasa mzigo unarudi kwa serikali kuintervene kila muda kuanza kutafuta suluhisho la migogoro ambayo iko kwenye vyama vya ushirika.
Kimsingi sisi ushirika wetu lengo lake ni kuboresha maisha ya askari wetu. Kwa hiyo muono mbele wetu ni kuhakikisha kwamba tunajikita kwenye kutoa huduma zitakazoboresha maisha ya askari wetu, na hususan katika masuala mazima ya uchumi na maendeleo yao ya kijamii. Tunakusudia kuwa na ushirika bora zaidi, yani kuendeleza kuwa na ushirika ulio bora zaidi ili kuhakikisha kwamba wanachama wetu au wanaushirika wetu wanapata huduma walizozitarajia, lakini pia kuwa na ushirika ambao unaendeshwa kwa uwazi na kwa uwajibikaji wa kutosha ili kuondoa ile migogoro ambayo imekuwa wakati mwingine ikijitokeza kwenye baadhi ya vyama vya ushirika. Na hilo ndio lengo letu kubwa na la msingi ambalo mimi kama mwenyekiti wa bodi jukumu langu la msingi ni kuhakikisha kwamba nasimamia jambo hilo linafanyika kwa ufanisi mkubwa zaidi ndani ya Jeshi la Polisi kwa niaba ya Inspector General wa Polisi. Malengo yake ni kwamba riba inaposhuka ndipo pia unapopata uwekezaji mkubwa, kwa sababu unakuwa unatengeneza mazingira ya kuwavutia wale ambao si ni wawekezaji wana ushirika, kwa sababu sisi ushirika wetu wawekezaji ni hawa wana ushirika. Kwa hiyo tutaendelea kushusha riba kila inavyowezekana ili chama kiweze kufanya kazi na kiweze kufanya vizuri zaidi. Kwa kipindi ambacho ushirika huu umekuwepo tangu mwaka 2006 hadi sasa, umekuwa na msaada mkubwa sana, kama ambavyo umeweza kushuhudia pale kwa yale mabango yaliyowekwa pale mbele ya mkutano huu, ya mbele ya jukwaa la mkutano huu. Ni mabango ya wanaushirika ambao wametumia ushirika kuweza kujiendeleza kiuchumi kwa miradi mbalimbali ya uwekezaji, miradi mbalimbali ya kiuchumi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ushirika huu uendelee kufanya vizuri katika maeneo hayo ili wanaushirika wetu waweze kuondokana na zile changamoto ndogo ndogo za kiuchumi, waweze kuwa na maisha ya kujitegemea mbali ya kutegemea mshahara wa kila siku.